Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu na kumpa shukurani hata kwa hiyo kipindi imepita, si nguvu zetu, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaambiwa tumshukuru kwa kila wakati na kwa kila dakika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Asante Yesu. Asante Baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukapige makofi mazuri, tukaweze kukaribisha mtumishi wa Mungu aje tulishe neno, wala si mwingine ni Pastor Baraza. Tupiga makofi mazuri na shangwe na vigelegele. Shangwe! Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Ndoa yangu Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Haleluya! Shangwe na vigelegele. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Salamu tu za hewani jameni. Amen. Salamu za adui wako. Salamu za adui wako. Amen. Salamu za Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi jameni. Asubuhi ya leo nina katika madhabahu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni neema ya Mungu, sio kwa uwezo wangu ama wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuamini, tuombe kwa ajili ya neno la leo. Baba, tunakushukuru Mungu wetu, tunanyenyekea asubuhi ya leo Bwana. Tunafunjika mbele zako Baba, tukikukaribisha kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana unaenda kunitumia mimi kama chombo tu Baba, ili habari zako zikawafikie watu wako Bwana. Ninaomba Bwana kibali kitokacho kwako Jehova, unitumie tu Bwana mfalme asubuhi ya leo. Baba yangu, niko tayari, ninakualika Roho Mtakatifu unitembelee Bwana, nami nikafikishe ujumbe wako Baba mahali ambapo Bwana unapenda Jehova. Asante kwa ajili ya yule mama, yule kijana, yule mzee na yule mtoto. Baba yangu, tunakualika mahali hapa siku ya leo. Achilia uwepo wako katika kanisa lako, maana hii ni Jerusalem ambaye iliyotambulika Baba hata zile miaka nyingi zilizopita Jehova. Na sisi leo Baba tumeichukulia hii kuwa Bwana ni ile Jerusalem Jehova, na tunaamini ya kwamba wewe unatenda mambo yako makubwa kupitia hii Jerusalem. Baba yetu, pokea sifa na utukufu Bwana. Fungua watu wako masikio ya ndani, fungua watu wako macho ya ndani, wakaweze kusikia na wakaweze kukuona. Asante kwa ajili ya neema yako. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Pigia Yesu makofi jameni. Amen. Hata kama mtu ni adui wako, wewe msalimie tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu adui hataenda popote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unajua mahali ambapo utaenda, kwa sababu adui wako utaenda kwa yule mtu ambaye anaonyesha madharau mbele za Mungu, anaongea vibaya kumuhusu huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye atakayekuwa adui wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu adui wako ni yule ambaye ni mpinga Yesu Kristo, huyo ni adui, adui, adui astahili kabisa. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tushirikiane kitabu kutoka katika maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu chenyewe ni cha Yeremia 13. Wacha tuanzie tu pale 23. Bwana Yesu asifiwe. Tusikie yale mazuri ambayo sema habari njema ya kutoka kwa Yesu Kristo. Maana hatuko hapa kwa kusikia habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa sababu ya kupokea habari njema ya kutoka kwa Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi jamani. Inapendeza sana. Karibu msomaji.
Asante.
Amen. Yes.
Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani anajua mkushi? Ni nani anajua mchuzi?
Amen.
Kafiri. Yule mnyama anaitwaje? Yule wa kubadilika rangi yule. Iwe nyoka wapi? Ile ya kubadilisha rangi, mara ukienda hapo anabadilisha hii nguo yako inakuwa rangi yake. Kinyonga, yes, chameleon. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Sasa huyu mnyama kama anaweza kubadilika hata akafanana chui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akabadilika hata akafanana kila rangi yoyote ambayo itatokezea pale. Na yule mtenda dhambi je? Si hata yeye pia anaweza akabadilika akawa mtu mzuri.
Ndiyo.
Yesu asifiwe. Yaani hii ni kitu ambacho yani huwa kinafanyika na mifano yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukaona jambo linatendeka ukalidharau. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba wale wanyama na maana yake, akakuumba wewe na maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kina kazi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua ya kwamba kazi ya jibwa, Bwana Yesu asifiwe, yeye ni kulinda katika maadui wakiingia kwa boma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua ya kwamba kuku ni wa kumula tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua ya kwamba ukifuka katika wale wanyama hatari hatari kwa manufaa yako we mwenyewe, lakini kuna vile ambavyo inakufaidi ambapo yule mwingine hajui inakufaidi nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanafuka hata nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nyoka anatumiwa kwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uchawi nyoka, kwa chakula pia nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Utashangaa kwa nini nasema kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hata uende ushawahi kula na ujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi waliwahi kula nyama ya mkebe? Nyoka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mnyama yuko. Wewe tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mchuzi, mkushi anaitwa mkushi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akabadilisha rangi ikawa kama ya nani?
Ya chui.
Chui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akabadilika rangi ikawa kama yangu mimi Barasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukashangaa kwani Barasa ametokea wapi pale? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimuona mnyama anafanana Barasa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mnyama ni wa ajabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee msomaji.
Je, mkushi aweza kubadilisha ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi jamani. Unasema mimi hata Mungu ananijua. Mungu ananijua mimi ni mtenda tu maovu. Jamani. Yaani unajiona wewe si mtu wa maana kabisa. Yaani unajidharau kabisa kuwa wewe, yaani hata Mungu mwenyewe anakujua. Yaani uliamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akishajipanga na kaamua mimi sasa nitakuwa mwizi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatakuwa amekubaliana na hayo mambo ya kuwa aidha nife ama nipone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni vitu viwili ambavyo ameviweka. Anajua wizi ni mbaya, lakini anaiba, na anajua dalili ama kiboko cha mwizi huwa ni nini, aidha kuuawa ama kuumizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anaendelea kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akijua hii kitu ninafanya lakini ina hatari fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anafanya tu, jua ya kwamba amejitolea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu amejitolea hata kuingia Illuminati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua Illuminati hatari yake, lakini yeye ndo huyo tu anaingia. Yesu asifiwe.
Amen.
Si ameamua, anasema hata kama mbaya mbaya, lakini wewe ambaye umeamua ni Yesu, si heri tu useme kama mbaya mbaya. Kwa nini ubadilishe rangi na wewe unajua ya kwamba umeamua ni Yesu Yesu? Jamani, wacha tuwe na misimamo ya kwamba tunaamua na tumeenda mbele na tunajua ya kwamba ni Yesu, ni Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi jamani. Huyu mtu anaingia benki, anajihami na bastola, na kule benki kuna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anajua ya kwamba kabisa mimi maisha yangu ninahatarisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anaenda anajua ya kwamba nina imani nitaenda nifaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema ya kwamba kama nitakufa nife. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nihakikishe nimefanya jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii wewe Mkristo wa leo, mguu mmoja umekanyaka ndani, mguu mwingine umekanyaka nje, utakufa bure wewe, utakufa bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wacha tuamue kama ni huyu Yesu awe tu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukufe upone, amua tu kuwa ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakuseme vibaya, uone maadui ni wengi juu yako, lakini uamue tu ni nani? Ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu niwaambie siri moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue ya kwamba hivi vya ulimwengu vyote vingi, Bwana Yesu asifiwe, shetani anajivunia kuwa ni vyake. Bwana Yesu asifiwe. Hana lolote juu kule mbinguni, hana lake kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana chake kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ili usiweze kufika uone ule uwema ambao Mungu amekuandalia kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe una nafasi kule juu mbinguni kwa sababu umeamua ya kwamba hivi vita havitakuwa vya nyama na damu. Nimechagua Yesu kwa sababu ninajua ya kwamba kile ninachoenda kupata ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile shetani amesema ya kwamba mimi niko tayari kuharibu, niko tayari kuua. Je, wewe unasema uko tayari kufanya nini? Kwa nini umchukie mwenzako? Kwa nini umdharau mwenzako? Kwa nini usimpende mwenzako? Je, wewe ni mfuasi wa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mfuasi ambaye utaruhusu shetani. Pigia Yesu makofi jamani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukigundua ya kwamba ni shetani amefanya pale kuwa mtego, hata ukose, huwezi sema ya kuwa siendi kanisani kwa sababu nimekosa pesa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kanisani ukijua ya kwamba mimi ninajua Mungu, wewe uliyenipatia uzima, ukanipa mikono, ukanipa miguu, ukanipa viungo vyangu vyote viko sawa. Ninajua ni kwa sababu gani sijapata.
Lakini ninatamani kukutolea. Mungu wangu, nipatie ili niweze kukutolea.